Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Nataka niseme jambo moja la msingi. Kumekuwa na kasumba, ninapotoa nabii zangu natukanwa, nazomewa, watu wanaongea mambo mbalimbali ya hovyo juu yangu, lakini niwaambie kwamba mimi ni mchungaji wa taifa hili, na ni nabii wa Bwana majeshi. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilitoa unabii juu ya ZITTO Kabwe na nikasema kwamba Zitto siyo Mtanzania mwenye uzalendo, kwamba Zitto amepotoka. Niliendelea kuzungumza habari hiyo, nikarudi tena nikazungumza mwaka jana 2019 mwezi wa 9, mwezi wa 10 nikarudia tena, na mwezi wa 12 nikarudia tena, nikazungumza kwamba Watanzania, ZITTO Kabwe ameshapotoka, hana uzalendo, amepoteza uzalendo. Watanzania baadhi yao walimtukana, wakanishambulia kwa matusi mbalimbali. Nikasema tawile, matukano yenu nikapokea. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa anampenda Zitto kama mimi wakati anashughulikia mambo nini ya Uswizi, akaanza Uswizi. Nilimpenda Zitto mpaka siku ile yule mama Kilango alipoomba mwongozo wa spika, mpaka akatolewa bungeni. Nililia mno, na siku mbili nikimilia Zitto hadi bungeni. Lakini mwisho wa siku sasa Mungu akaniambia ni kweli Zitto alikuwa ni mzabibu mwema, lakini sasa amekuwa mzabibu mwitu. Na ndio mambo yanayotokea. Baada ya kuzungumzia habari za Zitto, muda sio mrefu tukamuona ZITTO Kabwe amekwenda kublock ule msaada wa fedha, si ni mkopo wa fedha, si dola milioni mia ngapi, si 500, ambazo ilikuwa zije kwa ajili ya elimu Tanzania. Na elimu tunazungumzia mpaka wananchi ambao wako ndani ya jimbo lake ni wanufaika. Lakini ZITTO Kabwe kwa sababu hana uzalendo akaenda kublock, na kublock tu akaenda mpaka kuiaibisha nchi. Alipofika nchi za nje kule akasema kwamba anatishiwa. Biblia imeandikwa hivi: muovu hukimbia asipofuatiwa na mtu. Na muda mwingine serikali ya awamu ya tano imekuwa ikishambuliwa sana, kwamba inawatishia wanasiasa mbalimbali, inawatishia watu, inawaumiza watu. Ngoja niwaambie Watanzania, haya mambo ya kinabii yanapotimia yanatimia. Na mimi ni maombi yangu, kesi zote ambazo ZITTO Kabwe ziko mahakamani, naomba afungwe. Na ndio maombi yangu, ZITTO Kabwe afungwe. Anapoingia Tanzania aingia kwenye kifungo. Haiwezekani. Tunakubali kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi na vyama vyote vina uhuru wa kutoa mawazo yao, lakini lazima tuwe wazalendo kwenye mambo ya kitaifa. Yako mambo ambayo lazima Watanzania tuonyeshe uzalendo, hata kama ni wapinzani. Mimi mtumishi wa Mungu sina chama chochote, si mwanachama wa chama chochote, ila kwa agizo la Mungu mimi ni mwanachama wa serikali. Lazima niheshimu serikali awamu ya tano iliyomo madarakani, maana ndio agizo la Mungu. Hata kama viongozi wengine wa vyama pinzani wazazi wana mpango, wana organize kuwatumia viongozi wa dini baadhi yao kuwalipa. Wapo wanafanya hivyo ili kusimama kuichafua serikali ya awamu ya tano. Nami niwaambie kwamba hamtafanikiwa. Sikilizeni niwaambieni, ZITTO Kabwe nilizungumza kwamba mimi Mungu amenifunulia kwamba Zitto amepoteza uzalendo. Amepoteza uzalendo. Sio Mtanzania mzalendo, mlinitukana. Hata nyinyi mnifuatilia mnaoniangaza hizi mlinitukana kunibeza. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana.
Mungu ananitumia kwa viwango vya juu sana. Hakuna nabii mwingine Tanzania ambaye amewahi kusimama katabiri mambo akatokea, hakuna. Tafuteni nani akatokea tena mbele ya vyombo vya habari akatoa unabii kwa mambo yajayo yakatokea. Mnitafute hata mmoja simame aseme yeye ashatabiri kile hiki. Watanzania ni mashahidi. Sema baadhi ya Watanzania ni wapumbavu. Baadhi ya Watanzania ni wapumbavu sana. Kwenye mambo ya hovyo wanasimama kuunga na kushabikia. Hata swala ZITTO Kabwe la kuandika barua kwenda World Bank kule ili kunyima mkopo nchi yetu, walishangilia sana, kwa sababu watu ni wapumbavu na ndani yao walikuwa wamejaa upumbavu. Ngoja niwaambieni, unabii, kila unabii unaotoa lazima utimie. Nilitoa unabii juu ya Kangi Lugola, sana tokea. Lakini vile vile nichukue pia hatua hii kuwaonya wateule wa Mheshimiwa Rais, kuwaonya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu na mawaziri. Rais anapowapa nafasi anahitaji mtembee kwenye maono yake. Rais anapowateua mnatakiwa mkamsaidie kwa kulinda uchumi wa nchi na kuwalinda Watanzania wote. Lakini baadhi yenu mmekuwa kama Kangi Lugola, mnaonekana mnatumika, mnaipanda nchi yetu, kumbe mnaibia nchi. Kangi Lugola nilimwambia, nikamwambia hivi Kangi Lugola, mzee tumika. Lakini alinizarau Kangi Lugola, nikamwambia mimi ni nabii, mchungaji wa taifa. Mungu hajakuacha neno likaanguka alafu lisiwe na matunda. Nabii nyingi nimetoa nchi hii. Nimetoa nabii nyingi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, hata ikulu ya Zimbabwe nao taarifa. Ikulu ya Zimbabwe, ikulu ya Kenya wanazo taarifa ya nabii zao nchi zao, na ametokea yote. Sasa mtu umekula maharage yaliyolala, unakuja nabii gani? Matapeli, matapeli. Subiri. Mimi si mtapeli, sawa? Mbarikiwe sana. Mimi sipigani mwenyewe, yuko Mungu anayenipigania. Kwa niwaambie tena, viongozi mbadilike. Na nimshauri pia mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa nani yule anaitwa Gambo. Mrisho Gambo naye ana matatizo fulani. Ukimpigia simu apokee simu. Nina unabii wake huyo mzee. Mkuu wa mkoa wa Arusha, nina unabii wako. Nimeongea sana simu zako, lakini wewe unanikwepa. Utanikwepa mpaka lini? Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Mungu ananituma akinipa ujumbe kwa ajili yako nakuja. Lakini nakutumia message WhatsApp yako haujibu. Nimepiga simu zako, anapokea msaidizi wako, nampa maelekezo mara kumi kumi hampokei. Lakini pia nimwambia RPC wa Arusha ambao mnatafuta kuwakamata watu ambao waliotoa taarifa za mbugani kule. Sikia niwaambie, ili neno kukashifu, ili neno sije kuhujumu uchumi, msitumie vibaya. Neno hilo msilitumie vibaya. Hakuna mtu, unajua Mungu jana Mungu kamuuliza Mungu, Mungu akuniambie hawa watu wanaotafuta wakamatwe wamehujumuje nchi? Kwa sababu kama wizara husika au wasimamizi wa ule msitu, ile hifadhi si wapo miaka yote, muda wote wameona barabara zimeharibika, walikuwa wapi kutekeleza? Kwa ndio maana wale ambao walipiga picha wale ni wazalendo, wanapenda nchi iwe salama, wanapenda watalii waende, maana baba ni mbovu, hazipitiki, wakapiga picha. Ndio maana Mungu nikamuuliza, Mungu hebu niambie hili jambo likoje? Bwana akanifunulia akaniambia nimwambie RPC Arusha na mkuu wa mkoa Arusha Mheshimiwa Gambo wafute hilo agizo la kuwakamata wale watu. Wakiwakamata watakuwa wanaonea. Na mimi RPC wa Arusha ametii agizo la mkuu wa mkoa,
Na mimi nimetii agizo la Mungu ambao Mungu ameniambia usiku wa leo kwamba niwaambie waahirishe, na Mungu hayupo pamoja nao. Tukiangalia mamlaka ya hifadhi kila siku inapita pale pale, inapita inaenda, hawaoni uharibifu huo. Ina maana watu waliorekodi tukio, waliorekodi tukio, kama singerekodi leo mkuu wa mkoa wa Arusha asingeenda kule. Kwa sababu ya taarifa za mtandao ameona uharibifu wa barabara, ameenda kule na ametoa agizo barabara hiyo itengenezwe haraka sana. Kama watu wasingerusha haya mambo angeona wapi? Tuongee ukweli. Ndio, ni kweli mkuu wa mkoa wa Arusha ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, sawa kabisa. Lakini je, wale watu waliopiga picha wamefanya maovu gani? Wamefanya dhambi gani? Wamehujumu nchi, wamehujumu uchumi? Ikiwa mamlaka za zenyewe za hifadhi zipo, kila siku zinapita zinaondoka zinapita, na muda mwingine yamkini wananchi walimpigia simu mkuu wa mkoa, yamkini walimpigia simu kumpokea, na mkuu wa mkoa wa Arusha hapokei simu. Mkuu wa mkoa wa Arusha ukimpigia simu hapokei simu, tofauti na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, ukimpigia simu anapokea, mnaongea vizuri kabisa. Ukimpigia wakuu wa wilaya wote hao wanapokea simu. Umeelewa vizuri? Lakini mkuu wa mkoa hapokei simu za wananchi. Hata kama mkituma message WhatsApp hajibu. Je, yamkini watu wale walimpigia simu kumaliza mambo hayo na simu hakupokea. Hasa wafanyeje? Wafanyeje? Njia gani ingetumika ili serikali ya mkoa wa Arusha ipate taarifa kwamba barabara za hifadhi imeharibika? Mungu amesema kwamba endapo mtakamata watu wao kwa agizo la mkuu wa mkoa wa Arusha na RPC ukatekeleza amri hiyo, Mungu hayuko pamoja na nyinyi, kwa sababu mtakuwa mmewaonea wale watu, wamewasaidia kutoa taarifa. Hebu jamani, tujiulizeni, unatoa amri eti washughulikiwe. Neno kuhujumu uchumi, jamani, msilisikia vibaya, inakera sana. Kila kitu kuhujumu uchumi. Wamehujumu uchumi wale. Nampenda sana mkuu wa mkoa wa Arusha, mara nyingi kwa nikimwombea, nazijua vita vyake, vita vya mkuu wa mkoa wa Arusha navijua mimi. Ndio maana hamjawahi kuniona nazungumza chochote kwa habari nini? Kwa habari ya Arusha. Nazijua vita vya Mrisho Gambo, nazijua vita vyake. Mungu ndiye mtumikia, ameshanifunulia kunionyesha. Ndio maana kana angaa kwenda Arusha kumtafuta, kumuona, kwenda Arusha kumpigia simu, hawapokei. Na vita katika watu wenye vita za chini chini ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Mela ana vita, lakini hatoi nafasi wananchi kumuona. Mimi najitambua sana mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, naomba kuwa na mkuu wa mkoa kimya. Piga simu kimya. Hata msaidizi wangu mpigia simu kimya. Wanapokea, tamwambia. Sawa. Sio kuniambia utajikuta mko ndani ya shida. Sababu ni unabii. Mungu amemtuma kwenu, nafunga milango. Jamani, tubadilike. Kwa mimi ninatoa ujumbe huu ambao Mungu amenipa katika maono. Mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mrisho Gambo, hilo agizo lako la kuwakamata wananchi ambao mtoa taarifa kwa njia ya mitandao kwamba barabara ni mbovu lifute. Na wewe RPC, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, hiyo amri uliyopokea na wewe hiyo amri achana nayo. Maana Mungu hayuko pamoja na nyinyi kwa swala hilo. Mungu anawatetea mengi sana. Mkuu wa mkoa wa Arusha, yani Mungu anampigania mno, yeye hajui. Kuna watu tunaomba huko, tunajua kijana watu wanapojituma, lakini sasa kuna watu ambao hawapendezwi na yeye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.